Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa ya aina mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii pendwa kabisa, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu, ili lengo tuweze kupata jumuiya kubwa na ya watu ambao watakaoweza kunufaika kupitia darasa zetu hizi. Leo katika video hii nimependa kuwaleteni darasa ambalo nitakalowafunza namna ya mtu kuweza kuongeza mapenzi na mahaba katika mahusiano yake, haswa kwa wale ambao walioko katika mahusiano ya kindoa, yani kwa wale ambao wamefungamana baina mwanamume na mwanamke kwa kuishi pamoja katika mahusiano. Dawa hii itawasaidia kwa wale ambao wamefungamana pamoja, bimaana wanaishi pamoja katika nyumba moja. Kwa lugha ya Kiswahili wanasema ile pika pakua. Mwanamke anampikia mwanamume na mwanamume naye anakula chakula alichopikiwa na mwanamke, au halikadhalika vile vile mwanaume anaweza kapenda naye katika miongoni mwa siku ampikie mkewe. Hii dawa itawasaidia watu wenye sampuli ya maisha ya design hii. Ila kwa wale ambao wanaishi mbalimbali, sijajua itawanufaishaje, kwa sababu mazingira ya hii dawa ni mazingira ambayo yatakikana kwamba mlishane chakula, yani umlishe mwenzio, ndipo ambapo weye utaweza kumteka kimahusiano au kimapenzi. Na dawa hii nakusihi au ninakushauri sana, iwapo kama utaifanya na ukampatia mwenzio, basi usiwe mjeuri kwake yeye, uwe mnyenyekevu, yani usije ukamuonea, kwa sababu ni dawa ambayo itamshika kwelikweli, na huenda akawazoba wa mapenzi na akakupenda kiasi cha kupindukia na akakupenda kiasi cha kupitiliza, asisikie wala asione kwako wewe. Kwa hiyo jitahidi sana utakapokuwa umetengeneza dawa hii, basi uwe na wewe ni muungwana wa kuweza kumbembeleza na kumnyenyekea kimahusiano, sababu wengi imekuwa ni kama tunapokuwa tumewapeza dawa wapenzi wetu, hupelekea kwamba tukawapa manyanyaso na mateso kwa kujivunia ile dawa, na uhalisia inakuwa si vizuri. Unapomfanyia dawa mwenzio, basi hakikishe nawe unampenda. So mfanyie dawa mwenzio, mwisho wa siku iwe kama manyanyaso, sio vyema sana, hususan hii tabia kwa wanawake wanapofanyia dawa waume zao au wanaume zao, huwa wanachukulia kigezo cha kuwanyanyasa na kuwatesa. Jirekebisheni katika hili. Dawa za mapenzi ni uchawi, na ni uchawi mbaya sana, ambapo hata Qur'ani imezungumzia hili swala. Kwa hiyo tunavyofanya hivi, muda mwingine si kwamba ni sheria sana, inakuwa ni vibaya, ila tunafanya kwa sababu ya mahusiano yalivyokuwa kwa kipindi hiki. Ni mahusiano ambayo yana mashaka na matatizo, magomvi ni mengi. Kwa hiyo na yeye mtu anapenda ndoa yake, anapenda mahusiano yake yasivunjike. Ndio maana tunakuwa tunatoa darasa za mahusiano katika swala zima la kujenga kwa kutumia dawa za asili. Sasa bila kuchelewesha muda, tuingie katika somo letu husika. Utakachokifanya katika kutengeneza njia hii, iwe ni kwa mwanamke au kwa mwanaume, vyote vinafaa, ila lazima utafute mjuzi, kwa sababu hii ni dawa kwa kutumia njia ya Kiarabu au njia ya kitabu. Utatafuta nazi zako 7. Utatafuta nazi zisizopungua nazi 7.
Na hizi nazi utazikwangua, bimaana utaziparua vizuri ili kuondosha yale magamba gamba na uchafu ulioko juu. Baada ya hapo, kila nazi moja utaandika neno linaloitwa ya Buduhi. Kila nazi moja utaandika jina hili ya Buduhi kama ambavyo inavyoonekana katika screen hapo. Hilo jina unavyoliona hapo katika hiyo screen ndilo jina ambalo utaliandika katika kila nazi. Nazi ziwepo 7 na kila nazi moja utaandika jina hili ambalo ni ya Buduhi. Utaandika mara 7. Bimaana nazi moja jina hili utaliandika mara 7. Kila nazi moja utaandika mara 7 jina hili kwa juu. Na uandishi wake kwa wale ambao ni wataalamu, unaandika kutumia marker pen au marker pen. Unaandika kwa wino ambao ni mwekundu wa marker pen, utaandika ya Buduhi mara 7 kwa kila nazi. Baada ya hapo utatafuta ubani ambao unaitwa ubani zuhura, ubani mashtaka pamoja na kuzbar. Utachoma kwa pamoja katika moto, alafu kila nazi moja utaifusha kwa manuizi kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yaliyokuwa mazuri. Kwa wewe ambaye labda unahitajia hii dawa au unahitajia hii dua, utaandaa nazi zako, kisha utamtafuta kama ni ustadhi, sheikh, maalim ambaye anayejua katika swala zima la uandishi, na utamwambia naomba uniandikie maneno haya. Ikiwa ile picha labda kama unavyoiona hapa, ikiwa picha hii ume screenshot na unampelekea maalim wa ustadhi, bwana niandikie jina hili kwa utaratibu huu ambao utakaokuwa umeufuatiza kulingana na darasa hili. Unamweleza. Baada ya hapo anachukua zile nazi anazifusha kwa manuizi kama haya ambayo mimi nimekupa. Unafusha kila nazi moja unaifusha. Na itakuwa ni vyema zaidi kwa wewe ambaye labda unafanya shughuli hizi za tiba, kila nazi moja ukaisoma ya Buduhi, ya Buduhi, ya Buduhi, ukaitaja jina hili mara 55 kwa kila nazi moja, mara 55 kwa kila nazi moja, mara 55, huku ukifanya manuizi maalum kwa ajili ya kutengeneza mahusiano ya mtu. Baada ya hapo sasa uchukua nazi zako. Kwa wewe ambaye ni mwanamke au mwanaume unataka kumfanyia dawa sasa mwenzio, matumizi yake yalivyo kwamba kila nazi moja utakuwa unaipasua kwa siku moja na unaiunga katika chakula. Kila siku unaunga nazi moja kwa manuizi, unapasua kisha unakwangua vizuri, unakwangua vizuri. Ukishakwangua unatengeneza tui lako, unampa mwenzio katika chakula, yani unakuwa umeipikia chakula ile nazi. Kila nazi moja, bimaana utakuwa umetumia nazi 7 ndani ya siku 7. Kila siku unatengeneza nazi moja, unampikia katika chakula kwa manuizi, kwamba nataka kama ni mume basi nataka mume wangu anipende, anisikilize, aniheshimu, aninyenyekee, pia awe ni dhalili kimahusiano kwangu mimi, na kama ana mahusiano na watu wengine nje basi iwe ni komo, asiweze kutoka nje ya ndoa tofauti na mimi. Kwa hiyo unanuiza hivyo, kisha unamwekea lile tui la nazi katika chakula, kama ni ubwabwa au mboga unamuungia. Baada hapo anafanya matumizi ya kula. Hii ni njia nzuri sana ambayo itawasaidia kwa wale ambao waliokuwa na ikhtilafu na matatizo katika mahusiano yao ya kimapenzi. Inatengeneza hii njia. Na kusihi au pia na kukumbusha, nazi ni 7 na kila nazi moja unaandika hili neno kama unavyoliona katika screen kwamba ya Buduhi, unaliandika mara 7 katika kila nazi moja, na nazi moja hiyo unaipikia chakula kila siku. Unapika nazi moja kwa muda siku 7, utakuwa umetumia nazi 7. Na baada ya hapo vile vifuu vya nazi usije ukavitupa jalalani. Vile vifuu ambavyo utakavyokuwa umekwangua usije ukavitupa jalalani. Kama upo karibu na bahari basi waweza ukavipeleka katika bahari. Lau kama haupo karibu na bahari basi Unaweza ukavitunza katika sehemu au ukavihifadhi sehemu nzuri, mathalan hata kwa kufukia, unaweza ukachimba sehemu kama shimo kisha ukavizika vile vifuu vyako vya nazi, kwa sababu ni jina tukufu sana hilo ya Abu Dohi. Na wewe mwanamke utakapokuwa umefanya hii dawa, hakikisha uwe tohara, usiwe katika hedhi, nifasi au tatizo lolote ambalo ni janaba au tatizo lolote ambalo napelekea uwe katika miongoni mwa kutokuwa na udhu. Kwa leo mimi niishie hapa. Kama utakuwa na swali, maoni, basi waweza kunitafuta na ukaacha komenti yako hapo chini. Kama utakuwa na shida na mimi, mathalani dua, tiba za aina mbalimbali, basi waweza kuwasiliana na mimi kupitia namba zangu ambazo zipo katika sehemu ya description. Waweza kunitafuta na tukaweza kuwasiliana. Kama utakuwa na shida ya dawa, basi waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam ukajipatia huduma za aina mbalimbali. Wabillahi tawfiqi wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.